Wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Naam, kama tulivyomsikia katibu wa vijana jumuiya ya vijana Kinyerezi Juvikiba akielezea ni namna gani mzee wetu mzee Ali Simba alivyotoa eneo hili, na mie pia mwenyekiti wa vijana Juvikiba kata Kinyerezi ndugu Hamisi Isa Mtamwa, tupo katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuhakikisha majambo yanakwenda. Tunakuombeni Waislamu kwa ajili ya kuweza kuendeleza jambo hili. Hii madrasa iweze kujengwa. Tunaomba kwa hali na mchango wenu ili tuweze kumalizia hii madrasa. Imefikia kozi kama jinsi mnavyoona. Mwenye chochote kile alichokuwa nacho alichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatoa. Tupo katika harakati kama jinsi zinavyofahamika siku zote na mnanijua kutokana na harakati zangu. Basi leo tupo hapa. Hii ni Kinyerezi, ni Kinyerezi ambayo mimi naishi, yani kutoka stendi mwisho mpaka kufika hapo anachukua bodaboda shilingi 1000 tu. Tunaomba hapa hili jengo lijengwe. Hii ni nyumba, hii ni madrasa, watoto ambao wa eneo hili waweze.